Kuna watu wameambiwa ili waendelee kuishi wanahitaji kutoa mamilioni na mabilioni ya fedha. Wanatafuta hizo fedha ili waweze kuendelea kuishi. Wewe Mungu amekupa neema, haulipii chochote, haujigharamii chochote ili kuweza kuwa hai. Lakini kuna mtu ili aweze kuendelea kuwa hai anahitaji kulipa gharama. Kuna mtu ili aendelee kuwa hai anahitaji kila mwezi na kila wiki aende kutoa maji kwenye mapafu yake. Nje ya hapo yale maji yanaweza kumletea madhara, kafa. Kuna mtu ili aweze kuwa hai anahitaji kwenda kufanya vipimo vya uangalizi wa madaktari kila siku. Lakini wewe Mungu amekupa neema ya kuwa hai hata siku ya leo. Asiwepo hata mmoja wa kukosa neno la kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante, asante Mungu kwa matendo yako makuu. Ni kweli kuna mambo unahitaji Mungu hajakupatia. Uzima ni mtaji mkubwa. Uzima ambao Mungu amekupa ni chanzo cha kila kitu. Achana na hayo ambayo unahitaji, tanguliza kwanza heshima mbele za Mungu. Mwambie Mungu nakushukuru kwa kunipa neema ya kuwa hai. Mwambie Mungu nakushukuru kwa kunifikisha tarehe kama leo. Kuna wapendwa tuliokuwa nao tumewazika. Haina maana walikuwa na dhambi kuliko wewe. Haina maana walikuwa na matendo mabaya kuliko wewe. Wengine tuliwafurahi, tuliwafahamu, tukawa pamoja nao, lakini hawajapata nafasi ya kuwa hai. Wewe Mungu amekufanya uwe hai, ni neema ya Mungu imekubeba. Ni neema ya Mungu imekubeba. Mungu amekuepusha na mambo mengi. Zilikuwepo ajali ambazo umenusurika. Ilikuwepo aibu ambayo ilibidi kupate, Mungu akakuepushia. Ulikuwepo ugonjwa ambao ulibidi ukupate, Mungu akakutetea. Usikose neno la kumwambia Mungu asante. Usikose neno la kumwambia Mungu nakushukuru. Usikose neno la kumwambia Mungu umenitendea. Kuna jambo Mungu amekutendea mwaka 2025 ambalo wengine waliliomba wakafunga wakalipa gharama za namna zote walishindwa kulipata, lakini wewe umelipata pasipo gharama. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Kuna kitu Mungu amekutendea, kuna kitu Mungu amekujibu, kuna kitu Mungu amekusaidia. Haina maana ambao hawajakipata hawajui kuomba. Haina maana ambao hawajakipata hawajui kumtafuta Mungu, hawajui kutoa sadaka vizuri. Huenda wametoa kuliko wewe, huenda wameomba kuliko wewe, lakini Mungu kukupa neema ni kwa sababu anakupenda.